Soko lenye umri wa karibu nusu karne. Soko hili la Kariakoo linatajwa kuwa ni kitovu kikubwa cha biashara mbalimbali ikiwemo mazao ya vyakula na mavazi, huku moja ya dhamana yake ikiwa ni kulisha masoko madogo ya jiji la Dar es Salaam. Lakini hali ni tofauti. La ajabu hapa ni pale wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wanapokwenda kununua bidhaa kwenye masoko madogo.
Ili soko wateja wote wamekimbia, wanunuzi wamekimbia, umeona hiyo, waleta mazao kutoka shamba wamekimbia. Kwanza ili soko hili sio watu wakimbie, ina maana masoko madogo dogo yote yakusanyike ili soko mama, ili ni surprise masoko madogo. Lakini inashindikana kwamba soko kubwa sisi tunaenda Mabibo kununua viazi, vitunguu na Kariakoo. Kweli ndio kwa soko isijenge tena hiyo.
Wafanyabiashara wa Kariakoo, wakina baba kwa wakina mama, ni kwamba tunaofanya biashara humu ndani ya soko, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara halali, tunatambulika, tunalipa ada ya soko.
Jingine la kutisha sokoni hapa ni miundombinu isiyotosheleza kwa mahitaji ya kila siku ya kibinadamu.
Mwenendo ule wa mwaka 75 hadi kufikia huu mwaka 2020, miundombinu kwa kweli ni midogo. Ukitaka kwenda chooni itabidi ukae foleni, lakini siku za nyuma ilikuwa mwenendo ule ulikuwa unatosheleza, sasa hivi hautoshelezi.
Changamoto zimekuwa kubwa, watu ni wengi. Kwa mfano tukiangalia hata nje, mwanzo wakati wanajenga machinga hawakuwepo nje hapo, kulikuwa hamna, kulikuwa kweupe. Nyuma huko kulikuwa hamna watu, ndani vibanda vilikuwa sio vingi, vilikuwa vya kawaida. Kwa hiyo watu wamekuwa ni wengi, huduma ya choo imekuwa ni ndogo.
Biashara na malengo yake katika shirika la masoko la Kariakoo, soko kuu linatajwa kukumbwa na udanganyifu. Swali lililopo hapa, je, ni nani wanaonufaika na kuchuuza bidhaa kutoka katika soko la Kariakoo kwenda katika masoko mengine? Jambo linalohitaji ufuatiliaji. Nikiripoti kutoka katika soko kuu la Kariakoo, mimi ni Levina Kateule wa TBC.